Kwa majina naitwa Lukman Ahmed, waziri wa afya. Niko pamoja hapa na timu yangu ikiongozwa na the chief officer Dr. Mohamud, the MedSup na board member as well as our administration, the office administrator na our technical person ambaye ana maintain this plant ambaye anaitwa Bwana Mugambi. The reason tumekuja hapa leo ni kuangalia the functioning of our oxygen plant. What we want to do ni ku reassure the citizens of Isiolo we have enough oxygen to cater for this hospital as well as other hospitals that we have in this county. Hii plant ambayo iko hapa inatoa 540 liters of oxygen per minute, and that is enough to cover mahitaji ya hii hospitali yetu ya referral, na pia tunatumia hii plant kustore oxygen ili tuweze pia kusaidia zile hospitali zetu ambazo ziko in far flung areas waweze kupatia huduma nzuri wananchi wetu wa Isiolo. Hakikisho ni kwamba gavana wetu His Excellency Abdi Ibrahim ametilia kipaumbele huduma ya afya katika hii kaunti yetu ya Isiolo, na a lot of investment imefanyika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Isiolo wanaweza kupata services ambayo wanaridhika nayo. Na sisi kama wafanyakazi yake, wafanyakazi wa county, hakikisho yetu ni ya kwamba the goal ambayo the governor ako nayo ya kuhakikisha facilities imepatiana improved services, our facilities are functioning, wananchi wa Isiolo wanapata huduma bora katika hospitali zetu. Sisi tunawahakikishia kwamba tutaweza kutimiza. Tuko na very competent team ambayo inasimamia hiyo hospitali, na tunawasihi wagonjwa wetu, citizens wetu wa Isiolo waweze kukuja kwa hii facility ambayo itawapatia the services ambayo wana require, na tunaomba wale ambao wanatoa misinformation especially through the social media. You know, this thing has an impact on people's life. When you say that this facility does not have oxygen, kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji hiyo oxygen, alipata hiyo information na hajakuja hiyo hospitali. Akiaga, ule mtu ambaye anaeneza hizi propaganda kwa social media ama wale ambao wanaeneza propaganda kwa social media, there are things that should not be done. So our residents, we assure them of proper services in this hospital. The commitment of the governor, the commitment of this government ni kuhakikisha kwamba we are always improving na wananchi wetu watapata the best services ambayo wanastahiki katika hii hospitali yetu ya Isiolo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dr. Mahmoud, Chief Officer Health Services, Isiolo County. As my CC has said, we are on top of the game. Our oxygen supplies to the facility is perfect. In fact, the plant here does three things. One, it manufactures oxygen. And then number two, it supplies oxygen to all the departments, including the ICU, theater, all the wards, and NBU. It supplies oxygen. And then the other thing, we also harvest oxygen through our cylinders behind me here. So this harvesting of oxygen can be done so that it's for the facilities within the county, the sub-county hospitals and the health facilities, other health centers can be given or can be supplied with oxygen from this plant. The other thing I can say, as a county government, we've also received so many, I mean, so many drugs today in this hospital, and at the same time, we have enough blood. So when you look at these components, we have enough blood, we have enough medicines, and oxygen supply is perfect. So we can be able to deal with the, to work, I mean, to help assist our patients. So specialities within these facilities is of high standard. So you can come and be seen by specialists, gynecologists, we have got orthopedic surgeons, the general surgeons, pediatrician, ophthalmologists, and in fact, as we're speaking now, there's an operation going on within the hospital. We are helping 50 patients on, I mean, cataract surgery. So today we are treating 50 clients, and 50 of our patients are going to see because of the operation that's undergoing. I mean, we are doing within the facility. So mine is just to say people who are at home, they should have confidence within our facility, and then they come and get services from us. So we thank the governor His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, for giving us all these services, and we say thank you very much. Asante sana. Asante sana. Hapa hivi nyuma yangu tuko na kifaa ambayo inaitwa manifold. Hii kifaa inasaidia kuweka oxygen wakati ile oxygen plant inapumzishwa. Hii oxygen ambayo iko hapa nyuma yangu inasupplyiwa kwa wards. Imewekwa kwa system ya kwamba unaweka cylinders, alafu kutoka cylinders ina supply all the departments. Na manifold kama hii tumeweka katika sehemu nyingine pia facilities within the Isiolo Hospital, I mean within Isiolo County. Tumeweka hapo Rapu, tumeweka sehemu ya Oldonyiro, tumeweka Gafarsa, Garbatula na Merti. Na ile center zingine ambayo hatujaweka pia, kama county government tuko na mpango za kuweka, kwa sababu oxygen ni uhai, na tutahakikisha kwamba wagonjwa wetu ambayo wako na shida ya kifua ama wale wanapelekwa theater ama wale wanahitaji oxygen wanapata oxygen ambaye ni pure oxygen ambaye itawasaidia kupata nguvu na wapone haraka. Asante sana.